Kampuni ya michezo ya ubashiri ya SportPesa leo Jumanne Januari 2, 2018 kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wake nchini Kenya Ronaldo Karauri wametangaza kufuta udhamini katika michezo mbalimbali nchini Kenya kwa kigezo cha kuongezewa tozo la kodi kutoka asilimia 7.5 hadi kufikia asilimia 35. SportPesa wamefuta udhamini katika michezo yote iliyokuwa inadhaminiwa nchini Kenya kwa madai ya kuzidishiwa tozo la kodi, lakini pia SportPesa kupitia kwa CEO wake Ronaldo Karauri nchini Kenya amethibitisha kuwa watapunguza matangazo ili kuipunguzia kampuni gharama za uendeshaji. Maamuzi hayo ya SportPesa yataviathiri vilabu vya Gor Mahia, AFC Leopards na Nakuru All Stars ambavyo vilikuwa vinadhaminiwa na kampuni hiyo, lakini pia maamuzi hayo yataathiri ligi kuu Kenya ambapo SportPesa ilikuwa mdhamini mkuu katika ligi hiyo inayoshirikisha timu 18. Mchezo mwingine utakaoathirika na maamuzi hayo ni ligi kuu ya Boxing Kenya na mchezo wa rugby. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwelondo.